Hi, my name is Muki Garang for www.ghettoradio.nl, and today we focus on the definitions of poverty, actually by talking to a young man living in Kibera by the name of Brian Mudasia. Slums in Nairobi are generally of two types, namely squatter settlements and those that arise out of legal subdivisions of either government or private land. A number of slums are located on land unsuitable for construction. More than half of Nairobi's 3 million people live in slums, squeezed into just 5% of the city's land area. Residents of Nairobi's informal settlements constitute 55% of the city's total population, and yet they are crowded on 5% of the total land area in the city. This means half of the 3 million people, that's 1.5 million people, live in slums in only just 5% of the land in the city. Now, Kibera is the largest informal settlement. It was started in the 40s as a settlement for Nubians. These were Southern Sudanese ex-World War II soldiers who remained in Nairobi. They began growing into a slum in the 70s to become home of many casual workers in the nearby industrial area and people of low income. Kibera, pronounced Kibra, is the Nubian word for jungle, describing Kibera as a forest on entry into Kenya from Sudan. Kibera as a whole has 12 villages. Half of the population in Kibera is below 24 years. Kibera is now home to 1 million people. I told you I'm going to check out my boy Brian today, and he's kind enough to share with me what goes on in the ghetto life. And so we're going to chill out with Brian for a bit on this feature. So come on in. Let's. Brian.
Eh, semaje lakini?
Mambo, mambo, mambo.
Poa.
Sema dude.
Yeah, karibu karibu.
Tuingie, eh?
Yeah. Karibuni.
Safi safi. Kwanza wewe ufanya nini?
Mimi tu kazi, lakini ile kazi unaitwa, unajua ile kazi unaitwa leo, mara kesho haiko. Yaani ni zile kazi za one time one time. Ama mwenyewe ujisakie sakie hapo mtaani, hiyo tu ndio job na do.
Okay, job za contract tuseme.
Kama hii ilikuwa hii ya juzi juzi, kazi kwa vijana, ndio imekuwa kiasi tena imekatika. Sasa inabidi tena
Kazi kwa vijana nani alianzisha hiyo story?
hii si ilikuwa topa kwa chief tuende na tuende.
Oh, ulifanya for how long?
Nafanya for one month. Alafu tena imelost hivyo sasa hatujui ni story gani.
Okay.
Si ati
Sasa wewe ulianza kufanya job when?
kwanza hiyo kazi kwa vijana ama nilianza ilikuwa ni 2006 after nilimaliza chuo 2004, hiyo mwaka moja nikakaa tu nikifanya fanya kazi, yani kusomea somea kompyuta na vitu tu kiasi, alafu 2006 ndio nikaanza job.
Hapana, kuhustle tu job. Okay. So 26 ukaanza job, ukaamua tu sasa una settle down ukaanza familia.
Kazi ya familia.
Life ni vipi ka family man sasa hapa?
Ni hard, ni hard. Hapo mtaani ni hard. Juu unajua ni mouths mingi unataka ufeed. Si wewe peke yako ukihustle kitu unajua ina junior home inafaa ende amangi.
Amang.
Na kupata tena hiyo job tena imekuwa ni noma.
So ka sasa uko na wife na watu ama mtoi mmoja?
Yaani ni watoi tu peke yake.
Alafu tuseme mali umefika sasa hii. Unaona umeprogress toka tuseme vile umemaliza chuo. Umeprogress kimaisha.
Yaani sija progress ile vile mi ningetaka, lakini niko kwa barabara ile ya kujaribu like nifike pali nataka.
Okay. Sasa tuseme ulienda kampo after chuo.
Nilienda ilikuwa ni kole Nairobi Technical, nikafanya diploma in law, lakini sikumalizia juu maganji tena. Unajua mimi ndio nilikuwa unajua kaa boy boy tu na vitu mob. Sasa ikanishinda.
Kweli.
Nilikuwa nafanya kazi usiku, mchana niko kole.
Usiku na unajua ni kazi non-stop. Hiyo usiku unaifanya na tena koli inataka ukuwe rido. Sile nikafanya fanya tena ikafika pale kazi ikakatika. Sasa hakuna mtu wa kunilipia. Ikabidi nimekata short.
Okay.
What it feel like? What it feel like? What it feel like? What it feel like?
Tuseme sasa kaa hii hao yako.
Ndio.
Wewe ulipa how much?
Mimi hulipa 15 1500.
1500. Okay. As in, alafu watu wengi wenye wanaishi hii area wanaweza afford hiyo rent?
Si wote. Si wote wanaafford hiyo rent. Si wote juu kuna wale kazi yao ni minimal sana na hiyo do. Ile pesa na get ni kiasi sana. Sasa ndio unaona wengi sana sana wana encroach huko chini. Unajua tena boyboy kabla upewe keja mtaani ati wewe umekaa mtu umwambia landlord nataka keja. Na wewe ni boyboy anafikiria sana. Sasa mpaka utumie mabuda nini ndio wakupeleke wakutafutie hiyo keja.
Okay. Juma landlord hawana imani na maboy.
Lakini ati hawana imani na maboy. Hawana imani na maboy.
Alafu tuseme
8 to 14 people share one toilet and one bathroom. The landlords estimate that water and electricity costs per unit are between 5 to 6 euros, which is deducted from the rent.
economically tuseme kaa sasa vitu kaa shopping, wewe shop mara ngapi hivi kwa mwezi?
Shopping ni saa zile nimepata mkwanja. Siwezi sema ati inakuanga ati oh hii mwezi ni a. Naweza sema nitoke hapa labda niende niangukie uradi fulani nimefanya fanya kitu alafu niangukie ni cheki sina hii kitu kwa keja ni buy.
Kwa hivyo ni kitu inabidi ndio utabuy.
Eh. Sio ati ah ah ah.
Okay, lakini si ati wewe ufanya shopping mara mbili tatu hivi. Ah, okay.
Ni vile zile nimeget.
Ah. Alafu tuseme okay, na hii unajua kila mtu analia economic crisis, wewe imekuaffect kivipi?
Mimi ni affect deadly sana. Juu sasa kupata job imekuwa ni deadly. Alafu tena kupata job, sasa hiyo kupata job mpaka uko unajuana na mtu ama mtu anakuambia so cheki vile hapa kumejazana, siwezi kupatia chance uingie ndani. Aya tena hiyo economic tena unajua sasa vile niko na mtu na mimi mwenyewe nataka kujifeed, mara nina mother nini. Sasa wote wanataka kuona ile kitu nakaa nayo nigawanishe, labda tugawane na mtoi na mother. Sasa inakuwa ni shida.
Ah, okay. Alafu tuseme kaa in terms of entertainment, unajua vitu kaa yani ile kudunda. Unajua boy pia yani life inaweza kuwa iko hivyo, lakini nini una budget yako inaketa for vitu kaa hizo.
Sasa hiyo inalingananga sasa labda nimepata ganji, si ile nimepata ganji na ni ganji affordable, si hata ati ni mingi sana. Sasa ile itabidi nijinyime kidogo. Nijinyime labda juu ya starehe, labda nataka kufloss kiasi, ndio itabidi nijinyime.
Okay. Eh.
Lakini hadi nikipata kitu kiasi inakuanga ni ngumu sana ati ni budget ndani story ya oh nataka kustareheka kiasi inakuwa ni hard. Ama labda nipate best yangu fulani, labda yeye amepata job, amepata job imefika mwisho amepata kitu ataniambia ah, come brayo nikupromote hapo ndio nita, lakini ni hard,
Ah. Kawaida hivi inakuwa kwa sa huo kwa how old?
ni hard. Mimi niko 24.
Eh, uko 24 eh? Alafu na mbona ulichagua kuishi Kibera tuseme?
Sema kuishi Kibera juu Kibera ndio pahali ingine affordable. Kuna vitu wasiubongea sana Kibera vi negative, lakini kuna side ingine positive negative. Yani Kibera iko na security smarter, maboi wanaelewana, sitani vile nimelelewa kuanzia utotoni sasa
Kibera.